Baba, ninakubariki. Taka niseme maneno machache Yesu. Naomba mbingu ziwepo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Amen. Karibisha watazamaji wote duniani wanaotazama kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram. Nakaribisha watendakazi mlioko kwenye jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Uwe makini, uwe makini, uwe makini. Kichwa cha somo: mafanikio yako yanapoanza kuonekana. Uwe makini mafanikio yako yanapoanza kuonekana. Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, na dakika chache wapendwa.
Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ninasoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza
Amen. Wapi?
wa pili.
Amen.
Amina. Mpenzi, naomba ufanikiwe
Mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yako yote,
katika kila jambo unalofanya,
kuwa na afya yako
na afya yako nayo ifanikiwe
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako inafanikiwa, ufanikiwe hivyo. Ufanikiwe katika mambo yote, lakini na afya. Sasa nataka nikwambie mafanikio yanaanza ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa? Mafanikio yoyote yanaanza kuonekana ulimwengu wa roho. Wakati yanakuja kwenye damu na nyama watu wanayaona, yalishakuwepo kabla. Sasa kuna watu wenye macho ya kichawi, kuna watu maajenti, lakini shetani ni roho. Kama vile Yesu anavyojua kesho yako, na shetani ana nakala. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini nafundisha jambo hili? Nafundisha kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwamba unapoanza sasa ulimwengu wa roho unapoonyesha dalili kwamba kuna hatua unaenda, kuna hatua unaenda, kuna maadui wanainuka kwa ajili ya kupinga hiyo hatua. Ndio maana anasema mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwe. Yaani kiwango cha mafanikio ya mtu aliyookoka kinaamuliwa na kiwango chake cha kiroho anavyokuwa. Haleluya. Saidie kusukuma mtu mmoja, mwambie unasinzia. Mtu yote aliyeokoka mafanikio yake yanaenda sambamba na kufanikiwa rohoni kwake. Mafanikio yoyote kama ukijua huleta watu wengi sana karibu, wenye nia tofauti na malengo tofauti. Maanake mtu yoyote unapoanza, kuna hatua kwenye maisha yako inakuja, kuna watu watakuwa karibu yako. Lakini kila mtu anayekusogelea, kila mtu ana nia yake. Kuna watu watakuwa marafiki, sio kwa sababu wamependa kuwa marafiki, kile ambacho wamekiona kwako kinawaleta wawe marafiki. Yesu atusaidie. Wewe mwenyewe mfano, chukulia kuna mtu unamfahamu, aliwahi kufanikiwa maishani, labda alipata pesa, alafu alikuwa na marafiki wengi, akafilisika. Nenda kawaangalie kama utawaona. Wale hawakuwa marafiki zake, walikuwa marafiki wa mafanikio yake. Kwa mafanikio kuna marafiki wanakuja, lakini ni marafiki wenye sura mbili. Yesu atusaidie. Mafanikio ya mtu yanapoanza kutoka, ndipo unapoanza kubaini ni nini watu wengine wamebeba. Kuna watu utaanza kuwaona ndani yao, hata angalia yao imebadilika juu yako. Cheka aliyokuwa anakuchekea hapo hata yajaja, lakini tukikuangalia unavyong'aa, sikiliza, yanaanzia rohoni. Ukikuangalia unavyong'aa, tunajua mbele hapa mambo yako Yesu anayatengeneza. Saidia kutikisa mtu mmoja, mwambie wewe ndio uelewe. Yesu atusaidie. Kitabu cha Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem
Yesu akazaliwa Bethlehem ya Uyahudi.
ya Uyahudi zamani za mfalme Herode.
Alikuwa anatawala Herode.
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu
Tazama, wasoma nyota wa mashariki wakafika Yerusalemu.
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wanasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa sababu sisi tumeona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja tumsujudie.
na sisi tumekuja tumsujudie.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo
Mfalme Herode naye akapata hizo habari, akafadhaika,
alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
na Yerusalemu pia pamoja naye.
Akakusanya Wakuu wa makuhani wote
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na maandishi na waandishi wanaoandika habari za watu, akatafuta habari kwao,
na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Kristo amezaliwa wapi. Piga jirani yako tano, piga naye tano. Pa. Kuna watu tayari wameona nyota yake, anazaliwa. Mafanikio ya watu yanaendana pia na nyota ya mtu. Kuna mabingwa wa kuangalia ulimwengu wa roho. Yesu anazaliwa, wasoma nyota wameshaona. Alafu wanaanza kutembea, wanauliza amezaliwa wapi. Alafu nisikilize, kuna vitu vinazaliwaga ndani ya watu. Hata huduma yako ya uimbaji ni Yesu amezaliwa ndani yako. Kuna mambo mengi yanayozaliwa ndani ya watu. Tusifikiri kwa kufikiri pesa, nataka tufikiri papana zaidi. Wakati anazaliwa, kitu cha kwanza, kuna watu wameona nyota. Baada ya dakika 14, baada ya robo saa, sekunde tu, wametoka watu mbali, wanakuja kuangalia huyo aliyezaliwa. Na mfalme amefedheheka. Kwa nini afedheheke? Huyo anayezaliwa mafanikio yake yamekuwa tishio dhidi yako. Kuna watu wakianza kufanikiwa, ulimwengu wa roho hata haijaja na damu na nyama, tayari kuna watu wanafadhaika. Akifadhaika usichukulie poa, akikukamata kwenye 18 anakunyonga. Wakati Yesu amezaliwa, watoto wengi sana waliuawa. Waliuawa kwa sababu gani? Aliyekuwa anatafuta ni Yesu. Maana yake walikuwa wanaua watoto ili kama watamkamata Yesu. Wakati wa kwako wewe kuinuliwa sio wakati wa mchezo. Kitu cha kwanza kinachoonekana ni ulimwengu wa roho, inaonekana nyota. Lakini wafate mamajusi, wasifate, nyota yako itang'aa. Nyota itang'aa na hakuna atakayezuia. Uwe makini mafanikio yako yanapoanza kutoka. Na mtu anapookoka, kitu cha kwanza Yesu anaachilia nyota na kibali. Na mimi naachilia nyota na kibali kwako. Naachilia nyota na kibali. Naachilia nyota inayong'aa na kibali. Kile kibali kinawasumbua. Kwa nini wanahangaika wakimtafuta? Kwa sababu wanajua huyu atakuwa juu yetu. Wahangaike wasihangaike, tutawakanyaga vichwani. Tutakuwa juu yao, tutakuwa juu yao. Wewe unafikiri kwa nini huduma ikizaliwa inapigwa vita? Nenda kaangalie, wanaopiga vita ni wakuu wa dini. Kwa nini? Roho ile ile ilikuwa inamuua Yesu, inatembea na wakuu wa dini hata sasa. Hawataki huduma nyingine yoyote, wanataka wawe miungu wake. Sasa wakiona nyingine, kitu cha kwanza watafanya mbinu yoyote waiue. Kwa nini? Washajua hii anaenda mbali. Yesu atusaidie. Wakamfuata, wakatuma na watu. Watu wangapi wamehangaika kwa waganga kwa ajili ya nyota yao? Watu wangapi wamefedheheka kwa ajili ya kukuona tu? Muulize jirani yako, unasinzia? Watu wangapi wamehangaika na maisha yako, mafanikio yako, wangapi wamehangaika nao? Watu wangapi wametumwa kwa siri? Hapa walitumwa kwa siri. Uwe na makini sana, uwe makini sana wakati wako wa kuinuliwa. Sio wakati wa kukaa shabalabaga, sio hata wakati ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kutafuta jina la Yesu, ni wakati wa kutafuta uso wa Yesu, ni wakati wa kumtafuta Yesu na nguvu zake. Kitabu cha Mwanzo. Hiyo ni nyota ilionekana na kibali. Mwanzo 18, Mwanzo 37, Mwanzo 37. Chap, tukimbize.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Nasoma kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa 18 hadi 20.
Hadi 20. Amen.
Amina. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Hebu ishia hapo, simama hivyo.
Hai. Amina.
Wakasemezana wao kwa wao baada ya kumwona kutoka mbali. Kwa nini? Yule mwenye maono makubwa amekuja, yule mwenye ndoto kubwa za kututawala anakuja. Wakapanga sasa dawa ya huyu, wakapanga mazishi, wakapanga namna ya kumuua. Huwa makini wakati wa kuinuliwa kwako. Kuna watu wanakutafuta toka mbali, kuna watu wanahangaika toka mbali, maana maono yako sio ya kawaida, maana aina ya Mungu uliye naye sio wa kawaida. Na sisi unajua, sisi sio kusaidiwa na watu, tusije tukawapa watu credit. Sisi ni wale tunasaidiwa na Yesu, ili mtu yote asije akajichanganya, mtu yote asije akajichanganya kwenye maisha yako.
Wakamwona toka mbali. Wakapanga nini? Wakapanga kumpaka mafuta. Wakapanga wamvalishe taji.
Hapana.
Wakapanga wamvalishe. Sasa mjibu, wakapanga wamvalishe taji, kama ni hapana sema hapana.
Hapana.
Wakapanga wamuue.
Ndiyo.
Alikuwa ameiba nini?
Hakuiba kitu.
Hajaiba kitu cha mtu. Shida ni nini? Maono alionayo. Chunga maono ulionayo. Chunga maono ulionayo. Kila mtu achunge. Wakamwona toka mbali. Haijalishi watatuona mbali au karibu, Yesu atatutetea.
Yes.
Yesu atatutetea.
Amen.
Endelea.
Amina. Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
Haya, twende tukamuue. Angalia watu wanapotupwa, mafanikio ile asifanikiwe, anatupwa kwenye kisima. Kuna na sisi tutasema ndio, na sisi tutasema
nasi tutasema mnyama mkali amemla.
wanazo na sababu. Yesu akubariki. Kaa, ishia hapo.
Amina. Amen.
Na kwanza hatua yoyote, nenda ijulikane kama ni kiwanja tu umenunua. Nenda kaangalie katika marafiki zako 10. Nenda kaangalie ambao sura zao zitabadilika. Ni kiwanja. Nenda kaangalie ulipoingia kazini, walipojua tu umeanza biashara, walipojua umeanza ufugaji, walipojua kitu, nenda kaangalie baadhi ya watu unaokula nao na kunywa nao. Nenda kaangalie inama yao. Nenda kaangalie. Na kuna kitu siku hizi kimekuwa kibaya sana, ukijenga ukuta ndio utajua una maadui. Nawaambia mimi nimejenga ukuta ndio nilijua nina maadui kiasi gani. Mpaka ambao tulikuwa tunakula na kunywa walisema, wasema ametutenga. Chunga sana mafanikio yako yanapokuja. Kuna watu wanapanga mpaka watasema nini kilikuua. Unakuta mtu ulijikata, wanasema alikufa kwa sukari. Sukari gani? Wameshazunguka kwa Kalumanzira. Nasema hivi, watuone hapa, watuone mbali. Yesu atasimama upande wetu. Tutapita katikati yao. Hata Sisera alisimama akakomesha Waisraeli. Siku moja Yesu akaja na nyundo akapita katikati ya Israeli. Sisera ndiye aliingia kwenye mashimo. Yesu atusaidie. Twende mbele, nimalizie hapo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3. Mwanzo 3.
Nasoma kwa mstari Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ninasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 20.
Amen.
Amina. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mkeo, ukala matunda mti ambao nalikuagiza
Akamwambia Adamu, umesikiliza sauti ya mke wako, kala matunda nilikuagiza usiale, nikisema ndio,
nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote. 17, 19 za maisha yako.
za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itazaliwa kwa ajili yako.
nawe utakula mboga za kondeni.
Ndio,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
ndio, hata utakaporudi ardhini. Ndio ulitwaliwa. Rudi mstari wa kwanza, soma mstari wa kwanza sasa,
Amen. Amina.
mstari wa kwanza.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Twende mpaka hapo nyuma.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine.
aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema huyo Mungu wenu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Mwanamke akamwambia nyoka, ndio, tumekatazwa kuyagusa, tusije tukafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sikiliza, ishia hapo.
Amen.
Mafanikio yako yanapoanza kutoka, uwe makini. Siku amekabidhiwa bustani ya Eden, nyoka ndio alitokeza. Kabla hawajakabidhiwa bustani ya Eden, hakuna mahali wameinuka. Siku walipokabidhiwa ndipo na nyoka aliposogelea, akajua hii bustani imebeba kila kitu, dawa ni kuharibia. Usifikiri kuna adui anakuja kwako kukujenga, haipo. Tikisa jirani yako muulize, kuna adui anakuja kukujenga? Hakuna adui yoyote. Na nataka nikwambie, adui hana rangi.
Wala hatakuja nyoka kama nyoka, atakuja mtu amevaa suti ya dark blue kama ya kwangu. Atakuja mtu ambaye huwezi kuamini. Tena shetani ana hekima, anatafutaga mtu wa karibu. Anatafuta mtu wa karibu, anapitia kwake ili kukunasa. Kabla ya hapo nyoka hajawahi kusema nao. Sawa, amekabidhiwa bustani, nyoka huyo ametoka wapi? Uwe makini na watu wanaotengeneza nao urafiki kwa ajili ya mafanikio. Kuwa makini. Unaweza ukafikiri mpaka uwe bilionea. Nataka nikwambie, mafanikio yanaanza ulimwengu wa roho, na wote waliomkubali Yesu ameshasema, mpenzi, naomba ufanikiwe, na mafanikio haya yatakuja tu, na mafanikio haya yatakuja tu. Sikiliza nikwambie, nimalize. Nyoka ni roho ya hila. Hila ziko nyingi kuliko vibali. Watu wanaofurahia watu kufeli maisha ni wengi kuliko wanaofurahia watu kufaulu maisha. Watu ambao wanaangalia umetoka, hata kama anakuchekea ni hapa huko acheki, ndio wengi kuliko wanachoka ndani na nje. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Watu wengine kuna hatua hujaenda tu, ungejua kwamba ni manyoka. Wanakuangalia ni kwa vile kuna mahali hujavuka, ukivuka watabadilika sura. Naomba nimalize. Usifikiri hatua yote unayofanya kwenye maisha yako inafurahisha watu, hata kama wanakupa hongera. Kwa hiyo kwa vile wanakupa hongera, karibu tukae karibu. Nataka nikwambie hamna. Hata mliotangaza uchumba hapo msifikiri tumefurahi wote. Sasa tujafurahi wote. Hata kama uliona nimeruka, kuna watu ambao wameruka mwilini sio rohoni. Lakini wapende wasipende, Yesu atapita tu.
Amen. Amen.
Usifikiri tunapigiana makofi hapa. Hamna. Kuna wengine wana hasira na wanawake na watoto, lakini ana hasira. Kuna wengine ana hasira, ana sifa za kuwa ni mwanaume suruali, lakini ana hasira. Hatujafurahi wote, asikudanganye mtu. Kama tumefunga harusi tu tukaambiwa ni kwamba tunatengenezea watu CV. Watu wa watu wametoa hela zao. Wazee wa watu wamejikana, wakasema lazima tuingie kwenye agano na Yesu. Wanasema kule Yerusalemu siku hizi CV zinatafutwa. Hatutaki maoni yao, tunataka maoni ya Yesu. Tunataka ndio ya Yesu. Hatutaki maoni ya mtu.
Ndio.
Hatutaki maoni ya mtu awaye yote.
Amen.
Hatutaki kukubali. Tunamtaka Yesu atukubali kwanza. Tunataka heshima ya Yesu.
Yes.
Usifikiri. Usifikiri kila anayekuona hata shati limebadilika anafurahi. Usifikiri. Maana inawezekana, hebu tikisa mtu mmoja upande huu, mwambie wewe ndio usijasikia neno. Tikisa mtu upande huu, tikisa mpaka na kiti chake, tikisa, tikisa, tikisa. Una umetoka unaenda kazini, wanapata shida, maana ni hatua ya mafanikio. Kuna watu wakiona tu amekuja gari imefika kwako, sio hata ya kwako, wanapata shida. Yaani ni gari imekuja kwako. Kuna watu wakiona hata wapendwa wamekutembelea, wanapata shida. Na waeleza ukweli wa kimungu. Kuna watu hawataki na wengine ni watu wako wa karibu, lakini huwezi kujua. Wacha nataka nikwambie, Yesu atapiga watu pamba hapa. Yesu atapiga watu mafanikio. Yesu atawapiga, atakatiliwa mbali.
Amen.
Watu wanaofurahi watu kuwa chini ni wengi kuliko wanaofurahi watu kuwa juu. Juzi niliongea na nimemaliza. Kwa naongea na watu fulani kwenye msiba fulani. Nikawaambia, ninyi wenzangu wa Afrika, hebu gusa mtu mmoja mwambie sikiliza ushuhuda wa sekunde. Nikawaambia ukipata hela ukaanza kuwekeza, umefika bilioni 1, register kampuni. Acha kutumia hela zinakuwa za nyumbani kwako. Ziingize kwenye fomu ya kampuni ili hata ukigongwa na bodaboda hela zitaendelea, maana kuna watu umewaajiri. Acha kusema ninaokoa 200,000. Ajiri mtu ambaye atasimamia hiyo laki hiyo nani pesa nyingine. Ni bora utoe ukishapata hela nyingi, ili ukifa maono yako yasife, ili ukifa mambo yaendelee. Kwa hiyo nikawa challenge pale, nikamwambia mnapata hela, unatembea na bilioni, alafu hata mke hajui ziko ngapi kwenye akaunti. Hey! Unajenga nyumba. Kuna kijana mmoja amekufa, ameacha nyumba yenye rumu 46 boma, hata sasa hivi haijulikani. Mke na watoto wana nyumba hii iko hapo boma. Dereva mmoja anatafutwa naye amekataa kutoa ushirikiano, anasema wala mimi sijui kama anapokea kodi. Mara nyingine vitu vingine mnavyojifanya, sikiliza, na imebaki na fundi aliyekuwa anajenga, na alimwambia fundi, sitaki mtu ajue, na kweli hataki mtu ajue, na fundi ataruhusu, hakuna mtu atajua milele. Fundi atakula kodi mwanzo mwisho.
Si ulimwambia utake mtu ajue? Anaendaje kumwambia mke wako? Mke wako ni nyani? Ni tumbili, ndugu zako ni tumbili. Hataweza kumwambia maana ulimwambia sitaki mtu ajue. Bwana Yesu atusaidie. Nasema hivi, wasimame mlangoni, Yesu atakuja tutafanikiwa. Wasimame mlimani, Yesu atakuja tutafanikiwa. Wasema hatutafanikiwa, Yesu atatufanikisha. Alishinda kifo na mauti, alitangaza mwisho akiwa mwanzo. Hata sasa anaweza kutangaza, wala hakuna mtu atazuia. Na sisi hapa ni wale tunaosaidiwa na Yesu. Hakuishi kwa historia, historia ilishaisha. Yesu amesimama upande, neno litaendelea.